Kuwaondoa zaidi ya watu 2,000 waliovamia misitu ya hifadhi ya North East Mpanda limeendelea huku kukiwa na uharibifu mkubwa wa ukataji miti, shughuli za kilimo na uchomaji mkaa na kuhatarisha miti mingi hadi kutoweka. Akizungumza na TBC wakati wa zoezi hilo, mkuu wa wilaya ya Mpanda Lilian Matinga amesema zoezi hilo litadumu kwa muda wa siku 12 na kusimamiwa na wakala wa misitu nchini TFS. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi.
Tatizo la uvamizi limekuwa likiendelea katika misitu mingi mkoani Katavi, na katika misitu ya hifadhi ya North East Mpanda hali imekuwa mbaya. Akishangazwa na baadhi ya viongozi wanaotoa lawama.
Kwa kweli inaumiza, kama ulivyoona ni uharibifu mkubwa unatisha kabisa. Kwa hiyo hiyo operesheni sisi tunaifanya kwa ajili ya kuwaondoa waliovamia misitu yetu ya hifadhi, na tunataka miti sasa ya asili iendelee kukua kwa ajili ya manufaa ya kizazi kijacho na kizazi cha baadaye. Kwa kweli watu ambao wako kwenye misitu tumeamua kubomoa zile nyumba, lakini tunafanya operesheni rafiki, kwa maana kwamba nyumba tu ndo tunabomoa kwa sababu wamejenga juu ya ardhi ambayo sio ya kwao, sio mali yao. Lakini kama kuna mazao tunawaacha, tunawapa wito kwamba wakishaondoa mazao wasirudi tena, lakini nyumba tumezibomoa zote, na zile nyingine ambazo zinastahili ni za majani tumeza nyasi.
Samuel Mtula ni meneja wa kanda maalum ya Katavi, anasema kama wakala wa misitu nchini wataendelea kusimamia taratibu na sheria zilizopo. Na meneja misitu wilaya ya Mpanda Mustafa Abedi akizungumzia zoezi hilo la kuwaondoa zaidi ya watu 2,000 waliovamia misitu hiyo.
Kwa sababu ya umuhimu wake na kuanzisha kanda maalum, zilikuwepo kama uvamizi wa mifugo, uvamizi wa kilimo, wengine wanafanya makazi, lakini baada ya jitihada za TFS pamoja na kauli ya Mheshimiwa Rais Magufuli aliyoitoa hivi karibuni wakati akiwa kwenye ziara kwenye mkoa wa Tabora na Kigoma, umetuhamasisha na sisi tunawaambia wananchi popote pale walipo tutasimamia taratibu na sheria.
Watu ambao tumelenga kuwatoa sasa ni wakulima, wafugaji, nao hasa ndio wanaoharibu misitu yetu ya hifadhi. Lengo kubwa ni kuhifadhi rasilimali za misitu ambazo tumezikuta sisi kutoka babu zetu. Sisi vile vile tuilinde, tuwaachie na wadogo zetu, watoto wetu na wajukuu zetu waje wazikute hizi rasilimali za misitu.
Kwa misitu ile ambayo mmoja ya wakazi waliokuwa wakiishi ndani ya msitu huo wa North East Mpanda anazungumzia namna zoezi hilo linavyofanyika.
Tumeachiwa vyakula, kila kitu mmetuachia, na mihogo mmetuachia.
Kwa hiyo chakula kipo.
Kipo mihogo, nina heka tatu.
Ulilima heka ngapi?
Tatu zipo zimeiva. Imeonekana tutakuwa tunachimba tunaondoka, hakuna kulala.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.
Mtazamaji, tuelekee mkoani Mbeya ambapo